Mi ni Songa Songa Kennedy na mi nasema ni one term by the following reason, Mr. Speaker. Sasa nataka kumwambia mwalimu vile alisoma history and government, sisi kama opposition pia tulikuwa kwa the same same class. Mr. Speaker, if you go to South Africa, South Africa walipata independent 1994 after their first president Nelson Mandela aliwekwa kwa Robben Island. Akina Sarafina, Steve Biko, Oliver Tambo waliona enough is enough, lazima watoke nje wapiganie South Africa. Bila hao watoto Mosi, hiyo hapo hujui, nyamaza. Bila hao watoto South Africa wangepata independence.
Hapo hujui. Huyu hajui story.
Nampea watu history.
Hapa hujui.
Sasa Mr.
Eh.
Speaker, it's high time.
Huyu hajui ni kweli.
Mr. Speaker, it's high time ukiona mama yako baba yako amekusomesa vizuri, alafu wazee wamekuamilia kwa kasi hapa Kenya.
Amemnyamazisha. Kuchangiwa ndo anajua. Mimi akiniambia naambia unapenda kuchangiwa. Angekuwa pesa. Wewe uende uchangiwe.
Mimi kama Kennedy Songa Songa, kuna wengine wako kwa hii government saa hii.
Ameenda.
Mimi nilizaliwa nikasoma kwa history and government na leo hii bado wako, eh? Mimi nilianza kusoma history and government, history ya watu kama sina ndevu. Leo niko na ndevu, nafaa niitwe baba fulani, bado naona hao watu, alafu bado mtu anakuja hapa anaambia ya watu hati hao watu ndio tupigie kura.
Nyathino goya.
Enough is enough. Sikudanganyi. Kuna wengine wako na 90 years wako kwa hiyo mamlaka, wengine wako na 80 years wako kwa hiyo mamlaka. Mudavadi nilianza kusoma history ya Mudavadi kama niko secondary school. Leo hii Mudavadi bado ana rule.
Huo.
Tukienda 1990 about mambo ya Saba Saba, kuna wengine
Order, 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 member, member. Ni historia gani ya Mudavadi ulisoma?
historia ya Mudavadi namba moja, ukisoma the vice president of Kenya, Mudavadi is among of them.
Nikupigwa na bibi.
Kweli ama si kweli? Iko kwa Eastern government. Na ukisoma ule mtu alifanya kazi kidogo kwa wale wote akina Oginga Odinga, Murumi, Mudavadi ni namba moja.
Yaani kumbe kitu nimekuja kusoma ni history.
Yeye ndiye alifanya kidogo.
Kumbe Raila ndiye hakuanzisha Saba Saba. Raila niliona watu wamepanga Saba Saba alikuwa hapo.
Nilisoma ama sikusoma? Sawa.
Kuwa hiyo
Kumbe Raila hakukuwa, naenda kumwambia leo.
Tukikuja pale, mimi nalianga sana nikiona wa vijana wenzangu,
Raila kumbe ni Sangwenya. Kumbe Saba Saba hata si Raila. Raila alikuwa
ni Orengo.
hii ni time yetu.
ni Orengo. Raila hakuna kitu, naenda kumpiga hapo.
Ukijua uko na papers ya kutosha, ndugu yangu, ende usimame MCA.
Alisikia Orengo anapanga Saba Saba,
Hakuna mtu atakupigania.
akajiunga.
Mbona hata Yesu Kristo, Mungu alikuwa na
Bwana
Raila alikuwa anatumia power ya baba yake kukuwa alikuwa ana dictate watu akitumia power ya baba yake.
nafasi ya kutuma mzee kutoka mbinguni. Mbona alituma tu Yesu Kristo kijana yake moja akuja azaliwe kwanza, agrow kwanza, na Yesu aliuawa kama yeye ni
Yeye si kitu huko Nyanza. Orengo ndo anafaa kuwa kingpin.
Yeah.
kijana. Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee?
Naenda kuwaambia leo. Niko nao. Mimi sikuwa najua, ilikuwa inasema kwa radio.
Hey, aliuawa kama yeye ni kijana.
Wakati Orengo alikuwa anajaribu kuuliwa kama kingpin, Raila alimtumia magoons wakamfinya.
Juu aliuawa kama hajafika 35 years. Hiyo bado ni youth, kweli ama si kweli? Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee?
So aliogopa Orengo, ikabidi aabudu Raila.
Eh? Mungu alikuwa anajua mtu akishakuwa mzee kufikiria kwake pia inarudi chini.
Kumbe Raila ni bure tu. Watu wanasifunga Raila bure tu. Raila kama ungwe.
Raila alikuwa anajaribu kugeuza serikali anatumia Air Force.
Kanyo, hakuna vile hao watu wanaweza kutupigania mandugu
Yeah.
Wakati Air Force walienda wakajaribu kugeuza serikali, Raila naye akakimbia State House akageuza, akaenda akasaliti yule jamaa, akasema yule jamaa ndo alikuwa anageuza, Raila akanyongwa, yeye akabaki.
zanguni. Hakuna. Ndiye nasema hata kama tutabaki peke yetu, wacha tuende. Safari ya kwenda Kanaan walianza watu wengi sana, lakini wangapi ndio walifika?
So ni msaliti tu kutoka kitambo sana.
Unaona hata agency, usikuje hapo useme hata hao watu magaidi.
Order, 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 order.
Mosa hataka kuni.
Asante. Asante sana Mr. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka member mwenye ako floor aniweke sawa. Nataka niambie ni msemo gani akili yake imerudi chini.
Sawa, huyo ni ndugu yangu, huyo ni ndugu yangu mkubwa, na tena nampea respect sana kwa politics. Anaitwa Mos One Hour, member kutoka Siaya. Nataka kumwambia ndugu yangu hivi, so long as mtu ameshafika, mama akishafika menopause, huyo ni mzee, hawezi zaa. Are you getting me? Mtu wa wazee wameshafika 50 years. Wangapi wazee wangapi wameshafika 50 years wako in government? Wengi, karibu wote. It means hao ni wazee sababu gani? Hao watu sasa hivi vile wako hapo. Kuna mtu anaweza enda 100 meters.
Ngoja oluongi Raila.
Kuna mtu anaweza enda 100 meters mbio. Hakuna hata ngapi moja. Sasa wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Hata basi umuulize swali.
Swali moja tu.
Sawa.
Si hata jibu swali yako kwanza.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, member amesema ukuwa mzee huwezi zaa, na akiongea mara mingi hapa, yeye ndio pastor ya Bible.
I think ni mimi.
Nataka nimuulize akiwa hapa, Sara alizaa akiwa na miaka ngapi?
Sawa.
Mwambie we penye ni noneno Sara no en.
Ameniuliza.
Noneno Sara no.
Ameniuliza.
Oda, oda.
Amuulize wewe ulikuwa na Sara.
Sawa.
Songa, wachini nini onge gi Sara.
Wacha tu, wacha tu.
Tulieni hapa, swali imeulizwa.
Mr. Speaker, almost 1 hour leo
Oda, oda, oda. Oda, we tulia, tulia. We engineer. Engineer tulia hapa.
kidogo.
Tulia hapo.
Engineer kona swali.
Sawa.
Umesema Omosh hajasoma Biblia. Wewe ameuliza swali ya Biblia.
Omos ameniuliza swali poa sana. Ati nasema ni wazee na Sara alizaa kama kuna miaka ngapi? Wacha nijibu Omos according to Biblia. Nataka kumwambia Omos hivi. Kumbuka masaa malaika aliapproach Sara akamwambia nyamaza tu.
Mimi mtu wa Muslim, Mr. Speaker.
Alimwambia Mr. Speaker, alimwambia Sara utashika mimba, lakini Omos, Sara alijibu aje kama unajua?
Muslim.
Sara alijibu aje? Nyamaza. Nyamaza. We Sara,
Oda, oda, Omosh tulia. Oda, oda. Oda, oda, oda. Oda, oda. Tulia.
Songa, songa werigi jogi.
Oda. Omosh.
Werigi.
Omosh. Omosh. Story ya Sara iko both kwa Biblia na nini?
Oringo.
Na Quran.
Mm.
We, uko na swali?
Sawa.
Umosa amekataa tena.
Wakongo ni hao.
Nyamaza. Sawa. Nasema hivi, Mr. Speaker.
Ah, oda, oda, rudi pale.
Mr. Speaker, control. Sawa sawa, ameuliza swali.
Rudi pale. Oda, oda.
Sawa.
Oda, oda, member.
Ng'ato mos.
Wakili tulia.